Jana Aprili 2 mwaka 2018 majira ya mchana, dunia ilitikiswa na taarifa za kifo cha mpigania uhuru na mke wa zamani wa rais wa kwanza wa nchi ya Afrika Kusini Nelson Mandela, yani Winnie Mandela. Kwa mujibu wa taarifa ya familia, Mama Mandela alifariki mchana wa jana baada ya kuumwa na kwenda hospitali mara kwa mara tangu mwaka huu 2018 uanze. Marehemu anadaiwa kulalamika kuumwa mafua baada ya kuhudhuria ibada ya Ijumaa Kuu wiki iliyopita, jambo lililosababisha apelekwe hospitali na kulazwa hadi mauti ilipomfika akiwa nyumbani kwake. Hata hivyo, inaelezwa kwamba Mama Winnie Mandela alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kisukari kwa miaka kadhaa iliyopita. Mama Winnie ambaye jina lake kamili ni Nomzamo Winifred Zanyiwe Madikizela alizaliwa Septemba 26 mwaka 1936 na mpaka anafariki alikuwa na umri wa miaka 81. Mwaka 1958 Winnie akiwa na umri wa miaka 22 aliolewa na Nelson Mandela na walikaa kwenye ndoa kwa miaka 38 huku akifanikiwa kupata watoto wawili, Zenani aliyezaliwa mwaka 1958 na Zindziwa mwaka 1960. Mnamo mwaka 1963 mumewe, yani Nelson Mandela, alihukumiwa jela miaka 27 kutokana na harakati zake za kupinga ubaguzi wa rangi nchini humo Afrika Kusini. Na kwa miaka yote hiyo 27 Mama Winnie Mandela aliendelea kufanya harakati dhidi ya ubaguzi wa rangi ambazo zilikuwa zikifanywa na mume wake Nelson Mandela ambaye alikuwa mwanasheria na mwanaharakati. Katika kipindi hicho chote ambacho mume wake alikuwa gerezani, Winnie Mandela alipitia vipindi vingi vya maisha ikiwa ni pamoja na kuwekwa uhamishoni katika mji wa Brandfort huko Orange Free State, Afrika Kusini, na kuruhusiwa tu kwenda kumuona mume wake aliyekuwa amefungwa katika kisiwa cha Robben nchini humo. Kuanzia mwanzoni mwa mwaka 1969 kwa miezi 18, Winnie Mandela aliwekwa kwenye jela ya peke yake, yani solitary confinement, na jambo hili lilimpatia umaarufu mkubwa duniani kote. Miaka ya mbele zaidi katika harakati za kupinga ubaguzi wa rangi, Winnie alikumbwa na kashfa mbalimbali ambazo zilichafua jina na sifa yake. Moja ya matukio hayo ilikuwa ni ile ya Aprili 13 mwaka 1986 alipotoa hotuba ambayo ilitafsiriwa kuwa ni ya kukiuka misingi ya haki za binadamu. Kwenye hotuba yake hiyo alikubali kwa maneno yake kufanyika utaratibu uliofahamika kama mkufu. Utaratibu huu waliuita necklacing, wenye maana ya kuua watu kwa kuwachoma moto kwa kutumia matairi na petroli. Kwa maneno yake Winnie Mandela alisema, kwa viberiti vyetu na mikufu tutaikomboa nchi hii. Utaratibu huu ulikuwa ni dhidi ya polisi wa kizungu na wafanyakazi wa serikali ambao walikuwa ni wazungu kwa kipindi hicho. Winnie kupitia taasisi yake na mumewe ya mpira iliyokuwa maarufu kama Mandela United Football Club alishtakiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo utekaji, utesaji, mauaji pamoja na rushwa. Ripoti ya Tume ya Afrika Kusini ya Ukweli na Upatanisho ya mwaka 1998 ilieleza kuwa Winnie Mandela anawajibika kisiasa na kisheria kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliofanywa na klabu hiyo ya mpira. Mwaka 1990 Nelson Mandela aliachiwa huru na mwaka 1992 wawili hao walitengana na Winnie aliishi peke yake huku bado akiendelea kutambuliwa kama First Lady hadi March mwaka 1996 ambapo waliachana rasmi. Winnie Mandela amewahi kushika nafasi mbalimbali katika serikali ya nchi hiyo ikiwa ni pamoja na naibu waziri wa sanaa, utamaduni, sayansi na teknolojia katika kipindi cha miaka 10 iliyopita na mwanachama wa chama cha siasa cha African National Congress akiongoza ligi ya wanawake.
You are not going to fight this government with AK-47s because you haven't got any. We have got these hands, our power, the people's power. We are going to dismantle apartheid.
Re tla tlhatlhamolla apartheid.
We are not prepared for any so-called reforms to apartheid.
Ha re itirisela apartheid ena re tshase ka vaseline re ntlafatse.
You cannot reform a sin.
O ke ke wa lokisa hanyenyana sebe.
Apartheid is a criminal act against mankind.
Apartheid ke sebe.
Na hiyo ndiyo historia ya Winnie Mandela anayefahamika kama mama wa taifa la Afrika Kusini. Rais wa sasa wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa ameeleza kuwa shughuli za kuaga mwili wa mama Winnie Mandela zitafanyika kitaifa Aprili 11 na atazikwa Aprili 14 mwaka huu 2018. Mungu ailaze pema roho ya marehemu Nomzamo Winifred Zanyiwe Madikizela. Kwa taarifa zaidi leo pita kwenye website yetu ya millardayo.com na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo, na subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni AYO TV, mimi ni Janeth Mesomapya.